Asante sana. Tuko katika eneo linalofahamika sana, eneo maarufu tu la Aga Khan Walk, eneo ambalo ni mkabala na barabara ya Harambee Avenue. Hapo utakumbana na wananchi wa kila tabaka. Kuna wale ambao wamekuja kujipumzisha hapa, kuna wao wanaopita njia kwenda katika shughuli zao za kila siku, wameraukia kutafutia riziki tumbo, na wengine kufanya shughuli zao, kujuliana hali na wenzao. Lakini ni kuarifu kwamba eneo hili huwa na watu wengi tu, watu ambao pengine wamekuja kutafuta kazi, kutuma maombi. Kuna wengine wanasubiri kuitwa kazi kwa kuwa wameshiriki zoezi la kutafuta kazi. Kwa hivyo ndio watu ambao tunaweza kukumbana nao hivi sasa, lakini bila shaka ni mada muhimu tu ambayo tunataka tujadili na wananchi kuhusiana na kupatikana kwa huduma ya afya kwa wote kama ilivyopendekeza serikali. Kumbuka ni nguzo moja kuu ya serikali kutoa huduma za afya kwa wananchi, na kama unavyoona kuna wazee hapa ambao nimejumuika nao kwa muda mrefu tu tukijadiliana kuhusu swala hili, na hivi sasa naungana na bwana mmoja ananiambia anatoka sehemu za Ukambani, lakini wanamfahamu kule mtaani kwa jina la Kasheshe. Pengine moja kwa moja tuzungumzie swala hili la kutoa huduma kwa wote, huduma kwa jamii. Kwa kimombo wanatumia lugha inayosema kwamba universal healthcare. Kwanza ufahamu wako ni upi mpaka kufikia sasa, japo sera kamili ya huduma hii bado haijatokea?
Mwanzo asante sana bwana Nimrod. Kwa majina mwanzo naitwa Boniface Muthama Mutua kutoka Machakos, maeneo ya Machakos. Maoni yangu ni kwamba hii huduma kwa wote ni jambo ambao halijafikia watu wengi kwa na ufasaha kujua inamaanisha nini. Alafu pia kuna changamoto pia bwana Nimrod katika mambo ya kiafya. Maanake unapata kama kuna huduma kwa wote ambao itafikia Wakenya, na hivi sasa tuko na matatizo ambao ukienda katika zahanati, katika hospitali unapata hizo huduma hakuna.
Na hizi ni za umma, sio za kibinafsi.
Hizi ni za umma, sio za kibinafsi. Basi ingekuwa bora zaidi kama itafikia mahali upate zile huduma ambao tunazozipata katika zile hospitali za kiufasaha, zile hospitali kubwa, upate huduma hizo hizo tunaweza zipata katika zahanati zetu ama katika mahospitali tu ya kikaunti, at county level.
Kama ulivyosema, kuna wengi wasiokuwa na ufahamu mzuri. Pengine niulize, ufahamu wako mdogo ni unapoingia katika hospitali ya umma kwa mfano, huduma hii ianze kutolewa moja kwa moja katika kaunti ambazo ni muhimu, zimetajwa ni kaunti 4, matarajio yako utakayopata pale ni nini? Je, mashini za hospitali za kisasa, madaktari ambao wanafahamu kazi, wasiogoma kwa kuwa hela zipo, kitanda visiwe vitanda viwili vitatu. Jana tu tuliweza kuona hospitali moja kule Kisii ambapo bado huduma ni duni. Kwa hivyo matarajio yako nini huduma hii itakapoanza?
Huduma hii itakapoanza, kwa matarajio yangu ni Wakenya wapate huduma bora, madawa yawe yapo. Alafu pia upande mwingine mambo ya bima pia, maanake hiyo pia ni changamoto. Maanake utaenda kwa hospitali na tuseme kwa mfano ni ugonjwa fulani, utapata kampuni nyingine za bima hazishughuliki, zinakwambia hii hatuhusiki nayo. Hiyo ni changamoto pia. Kwa hivyo ni matarajio yangu kama Mkenya, wakati huduma hii itakuwa in place, tuwe tunaweza pata huduma bora bila matatizo ambao tunapitia wakati huu.
Pengine kabla sijakuruhusu na nimruhusu mwingine kuzungumza, pengine utuelezee pia hisia zako kwa sasa hivi, changamoto ambazo ukiingia katika hospitali iwe ni ya kibinafsi ama hata hospitali ya umma, changamoto gani wewe unakabiliana nazo?
Changamoto sana sana ambao kama mimi binafsi ambao ukubaliana nazo ambao uzipata ni ukosefu, utaambiwa leo ukosefu wa dawa, wahudumu pia unapata ni shida, alafu milolongo mirefu, hata kama unaumwa kitambo ufikie daktari wa kukuhudumia inakuwa ni kama umepoteza muda mwingi sana. Kwa hivyo matarajio yangu huduma hii itakapokuwa in place, tuwe hizi huduma tuzipate haraka, tuweze kama ni madawa, alafu hata hii maneno serikali pia hii maneno ya kugoma goma pia isuluhishwe.
Asante sana. Pengine nimruhusu naye mzee mwingine aungane nasi, pengine kama ni kuruhusu tuweze kusimama. Tunazungumzia suala la huduma ya afya kwa jamii, lakini tunasema huduma kwa wote, kwa kimombo universal healthcare. Nafikiri ni swala ambalo umekuwa ukilisikia likizungumzwa sio tu na vyombo vya habari, bali hata viongozi, hususan Wizara ya Afya ambayo ina jukumu kubwa la kutoa huduma ya afya kwa wote. Kwa mtazamo wako, unahisi kwamba tutafikia malengo yale ya kutoa huduma kwa wote inavyostahili ama bado tutakuwa na kashishi?
Mimi kwa majina naitwa Isa Balala. Mimi nimetoka kule Kisii, mahali mlishuhudia Yale mliona jana. Hapo tumekuwa na shida, mirongo mirefu. Ukienda huko lazima uamke mapema uende, na labda ukifika bare unaona unaandikiwa dawa uende kununua kwa chemist, labda hukuwa na pesa, unahangaika, unasumbuka sana. Kisii bare tumepata shida. Hata ni vizuri niliona mlituletea hii ikakuja kwa media. Nafikiri sijui kama watasikia tena wa improve, lakini tumepata hiyo shida sana bana.
Kwa hivyo kwa maoni yako unaona kwamba huduma hii kwa wote, hata kama itaanza kusambazwa katika kaunti nne za kwanza ambazo ni Kisumu, Machakos, Isiolo na Nyeri, unahisi kwamba bado kuna maeneo ambayo haya matatizo bado yatakuwa ni mengi na kuyakabili itakuwa ni vigumu?
Mimi naomba hii ikianza ndio tuone vile itakuwa, lakini kwa sasa mimi nikiongelea kwetu bare naona kuna shida. Nikikuja hata Kenyatta hii hospital, Kenyatta hii hospitali yetu kubwa hapa, unaingia huku, ukiingia na unaanzia kadi, unalipa kidogo kidogo, unaenda hivyo. Yani unaona kama huduma bado haijakuwa mzuri kwa mahospitali, lakini kama watairekebisha, ningeomba itakuwa kitu mzuri sana. Kwa mfano mimi last year nilipoteza mzee babangu, karibu apotee kwa laini. Ni mtu alikuja kunikimbiza akanipeleka kwa hospitali ya binafsi. Tukiwa kwa laini, wakati tulikuwa tumeona kama mzee the next hour anaenda, lakini bahati mzuri tukaenda kwa hospitali ya kibinafsi. Hapo ndio tulienda tukasaidika na tukahurumiwa hapo, hata kama alikuja kukufa baadaye.
Mwisho tu tuzungumzie gharama. Kwa wengi ambao wamesikia kuhusu huduma hii ambapo itaanza kutolewa pengine Mungu akijalia kuanzia mwezi Septemba, ni kwamba wengi wana mtazamo tofauti kwamba huduma hii itakuwa bure bilashi, kwamba wewe kama mgonjwa ukitafuta huduma hospitalini basi utaingia upate matibabu bure, lakini sivyo itakavyokuwa. Maanake lazima ugharamie wewe kibinafsi na pia vile vile aidha kampuni ya bima ambayo wewe inakuhudumia. Mtazamo wako, je, unafahamu hilo ama hilo halifahamiki kabisa?
Mimi ningesema hakuna vile itakuwa bure, ni vizuri tugharamie, lakini usemekane tunagharamia kiasi fulani. So ukiwa na mgonjwa unajiandaa ukijua nitaenda kugharamia kiasi fulani. Hiyo ndio ningesema ijulikane tu utagharamia kiasi hiki, alafu mgonjwa akipatikana utakimbia nyumbani bado upate pesa, lakini wasituambie ni bure, ukienda sio bure. Wakituambie kuna kitu utagharamia, tujue utajiandaa, ukipeleka mgonjwa utajua utafanya hivi, lakini huduma iwe sawa, itakuwa mzuri.
Naam, asante sana. Shukrani sana kwa muda wako.
Nimeshukuru.
Bila shaka tunakutakia kila laheri. Mtazamaji ni mmoja tu wa wananchi ambao tumeweza kukusanyika kuzungumza naye kuhusiana na huduma hii. Wengi pia bado nataka kusema nao wa umri tofauti, tabaka mbalimbali, ili pia waweze kutupa ufahamu huu. Mzee wangu, habari za leo? Uko mzima? Pengine utueleze jina lako nani?
Niko mzima. Joseph Owuor.
Sema kwa sauti tafadhali.
Joseph Owuor.
Joseph Owuor, najua nikikuangalia kwamba umekula chumvi, lakini inamaanisha kwamba uko ngangari, bado uko hapa juani na hali kutatizi, lakini tunazungumzia masuala ya afya katika uzeeni. Mara nyingi unakuta hapo ndio mtu anahitaji huduma za afya mara kwa mara. Hivi sasa serikali iko mbioni kuanzisha huduma kwa wote, maarufu kwa kimombo Universal Health Care. Sijui katika umri wako una ufahamu wowote kuhusiana na Universal Health Care, na je, kama taifa tumechelewa, tungekuwa tumeanzisha huduma hii kitambo?
Sijasikia habari hii, nasikia leo.
Kwa nini unapata ufahamu leo?
Leo tunapata kutoka kwako tu, sababu hakuna mtu amenikujia.
Pengine nikufahamishe, ni huduma ambayo inastahili kutolewa kwa wote kwa ujumla. Yaani kwa mfano ukiwa utapata huduma kwa mfano katika hospitali tajika za kibinafsi, huduma nzuri zatakiwa pia katika hospitali za mashinani ziweze kufikika na kuonekana. Pia huduma zile ziweze kutolewa kwa wakati unaofaa. Yaani ukiwa mgonjwa usiwe unasubiri kwamba lazima nipeleke hospitali nyingine kupata mashini ya kutibu saratani ama ya kutambua ni hapo na saratani, bali huduma hii unaipata pale ulipo. Huduma hii unaipata aidha kupitia mpango wa bima ama kwa kugharamia wewe kibinafsi. Je, unahisi tuko tayari kwa mpango kama huu?
Hiyo huduma ingekuja ingesaidia watu sana, sababu kwa mahospitali ukienda mara hakuna dawa, mara hakuna hii, mara doctors wanakupatia dawa moja unapatiwa mara mbili na dawa moja tu. Umekuja malaria kichwa, ukirudi wiki ingine tena malaria kichwa, napata hiyo dawa tu. Sasa hapo serikali atafanya nini?
Kwa hivyo unahisi kwamba huduma zinazotolewa pia saa zingine zina changamoto. Je, unasemaje kuhusu rasilimali ambayo serikali inastahili kuwekeza katika huduma hii, ikizingatiwa kwamba saa nyingine kuna uchache wa madaktari? Waziri Sicily Kariuki mwenyewe alikiri kwamba taifa hili lina uchache wa madaktari 25,000. Tunapoanzisha huduma kama hii, unaona kwamba tutakuwa na uwezo wa kutoa huduma nzuri ama bado tunahitaji kuweka mikakati thabiti?
Sasa hapo mpaka madaktari ndio wawe wengi, ndio mambo itakuwa mzuri, lakini kama madaktari wako haba vile walipo sahihi, bado mambo haitakuwa mzuri sana.
Asante sana mzee wangu, shukrani na nakutakia mchana mwema. Mami, hujambo? Habari za leo? Asante sana kwa kuungana nasi katika SemaNaCitizen moja kwa moja. Nataka nikuhoji tu, sijui kama waweza kusimama, pengine yule mzee wangu nilikuwa ninampa heshima kidogo, lakini najua wewe una nguvu za pole mami, lakini kwa kifupi tu, najua jua kali, lakini sijui kama unafahamu wote kuhusiana na Universal Health Care. Wanasema huduma kwa wote, huduma ya afya kwa wote. Sijui kama umesikia swala hilo.
Ukiongea na Kiswahili hiyo sielewi the meaning.
Kwa kizungu nimekuambia Universal Health Care,
Yes, what is the meaning of that?
huduma ya afya inayotolewa kwa kila mmoja pasi na kujali anatokea sehemu gani, pasi na kujali yuko mashinani, yuko jijini. Yani huduma ambayo kama utaipata hospitali ya kibinafsi utaipata pia katika hospitali. Kwa mfano wewe unatokea wapi?
Nyeri.
Utaipata katika referral hospital ya Nyeri na pengine hospitali nyingine kubwa ya Nyeri ambayo inajengwa. Je, unaona kwamba tuko tayari kwa huduma kama hiyo ama bado kama taifa tuna vikwazo vingi?
Mi kwangu naweza sema it is even long overdue. Ingekuwa imekuja kitambo, kwa maana wazee wetu wako na shida, saa zingine hawana hizo pesa za kwenda kulipia hizo mahospitali. So naona kaa ni vizuri hata ingekuwa imekuja kitambo.
Bila shaka ni huduma ambayo Wakenya lazima tuigharamie, lakini nataka tujadili matayarisho kama wananchi, manake serikali imeamua kwamba kutokana na ugumu ulioko itaanza na awamu ya kwanza ambayo inahudumia kaunti 4 tu, ambayo ni Kisumu, Isiolo, Nyeri na vile vile Machakos kwanza, halafu huduma hii isambazwe katika kaunti zote. Unahisi kwamba kutakuwa na ufanisi hasa ikizingatiwa kwamba kuna changamoto, wahudumu wa hospitali, madaktari mpaka sasa hivi hatunao wa kutosha?
Ningesema serikali kwanza ifanye mikakati maalum kuongeza madaktari, wahudumu wa mahospitali na all the facilities zenye they are required wa improve, ndio wa make this thing to be a success. Otherwise for now I think there is a challenge.
Baadhi ya sera ama masuala yanayozingatiwa katika sera ambayo inatungwa ili ifanikishe huduma hii kwa wote ni kwamba inaangazia mambo mengi. Inaangazia bima, inaangazia huduma unastahili kupata katika hospitali, pia vile vile inaangazia mazingira katika ile hospitali. Unasemaje kuhusu mazingira yaliyoko sasa hivi katika hospitali za umma? Utupe mfano wa pengine hospitali ya Nyeri ya mkoa ambao wewe pengine umewahi kupata huduma pale.
Tuseme bado hizo mazingira si sawa, maana unakuta wagonjwa saa zingine wanalala wawili wawili, hawapati facilities, I mean, zenye zinatakikana vizuri, bado iko na upungufu. So inatakiwa kwanza watengeneze zaidi.
Asante sana na mchana mwema. Shukrani kwa kuzungumza nasi mtazamaji. Ni baadhi ya wananchi tu ambao tumeweza kukusanyika kuzungumza nao hapa jijini Nairobi, kama nilivyosema, eneo la Aga Khan Walk, eneo mkabala na barabara ya Harambee Avenue. Bila shaka ni barabara unaifahamu umuhimu wake, nazo ofisi kuukuu na wananchi wako wengi. Pengine tungekuwa na muda zaidi tungeweza kusemezana na wao, lakini bila shaka Mwanahamisi, ndivyo hali ilivyo. Kuna wengine ambao wanapata lepe la usingizi kwa sasa hivi, jua liko kali, pengine shughuli zimekuwa nyingi, kero za maisha zinawazonga, lakini ndivyo hali ilivyo. Lazima tusukume gurudumu hili la maisha pasi na kujali kwamba tutapata huduma ama tutapata huduma, maanake kesho lazima tuanze kuitengeza leo. Sina la ziada mwana, pengine baadaye ikiwa tutakuwa na muda tutakuwa tumepiga kambi katika maeneo tofauti ya jiji hili kuweza kuzungumza na wananchi. Hivi sasa moja kwa moja kwako Mwanahamisi.